Vimba Media, yes, karibu sana. Tunazungumza michezo na ni wakati wako wa kuyajua yale ambayo yamejiri katika anga za kimichezo hapa Tanzania, na kubwa zaidi wiki hii na weekend kwa ujumla. Pengine watu wengi walitamani na walitarajia kuwa ni wiki ya masimango kama ambavyo walikubaliana maafisa habari wa timu kubwa mbili hapa Tanzania, Simba pamoja na Yanga, yani Ali Kamwe pamoja na Ahmed Ally. Timu zote mbili zimeweza kuqualify kwenda katika hatua ya robo finali katika mashindano makubwa hapa barani Afrika. Hapa namaanisha klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Hali hii imenifanya nimtafute mmoja kati ya wachambuzi nguli hapa Tanzania, Dominick Salamba. Mimi ni mtaalam Jedeziza Ali Shentembo. Nipo na Dominick Salamba. Mambo vipi brother?
Safi za kwako?
Kwema.
Tunamshukuru Mungu.
Tulitegemea hii ni wiki ya masimango, mambo yamekuwa mazuri, kila mmoja sasa hivi anachekelea. Kwanza tamani tuanzie hapa. Kuqualify kwa Simba na Yanga, wote wamekwenda katika hatua ya robo finali katika mashindano makubwa hapa barani Afrika. Hii inaiweka katika taswira gani nchi yetu?
Kwanza kimsingi ni kitu ambacho ni cha faraja kwa Tanzania kama ulivyoweza kuzungumza, ni wiki ambayo tumekwenda kutengeneza historia, haijawahi kutokea kuweza kuona Simba na Yanga katika mashindano ya mwaka mmoja wote kuweza kuqualify katika hatua ya robo finali. Kwa upande wa Simba tumezoea, sio mara moja, sio mara mbili, wamekuwa wakiingia kwenye hizi hatua na kupelekea kujitengenezea ufalme wao katika viwango vya ubora barani Afrika, kwa sababu nafikiri itakuwa ni mara tatu au ya nne kuweza kuqualify katika hizi hatua tuweze kushuhudia, na bahati nzuri wameingia kote kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika walifanikiwa, lakini pia na kombe la shirikisho walifanikiwa na kucheza robo finali. Kwa hiyo ilikuwa ni mwendelezo kwenye kile ambacho watu wameweza kukiona. Lakini kwa upande wa Yanga walifanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi mara mbili, lakini bado walikuwa hawajafika kwenye hii hatua. Lakini nao mwaka huu wanafanikiwa kuingia wakiwa bado mchezo mmoja mkononi, kama ambavyo Simba naye ameweza kuingia. Kwa hiyo kwa maana ya kitaifa imekuwa ni faraja, kwa maana tunaenda kutengeneza historia mpya kuona kwamba vilabu vyetu vyote viwili bado vinaendelea katika haya mashindano. Kwa unapozungumzia vilabu bora 8 katika michuano ya klabu bingwa utazungumza, lakini lazima utakwenda utaizungumzia Tanzania kwa maana ya uwakilishi wa Simba. Lakini pia ukizungumza vilabu 8 bora katika michuano ya kombe la shirikisho utavizungumza, utataja Yanga na Tanzania pia. Kwa hiyo ni faraja, lakini pia inakwenda kutoa nafasi ya kwenda kuonekana kile ambacho kimeanza kuonekana. Mfano katika mwaka huu tumeweza kusikia kwenye viwango vya ligi bora barani Afrika tumeweza kupanda mpaka nafasi ya 5, kitu ambacho pengine wengine walikuwa wanashangaa imekuwaje na nini, pamoja na fakta nyingi sana, lakini na hiki nacho kinachangia, kwa sababu mafanikio ya Simba na Yanga hayakutoka tu from nowhere. Maana lazima muwe kwenye ligi yenye ushindani, ligi ambayo itafanya muweze kuwa bora ili mfikie kwenye hiki ambacho tumeweza kufanikiwa. Lakini pia tuliweza kusaidiwa na Simba mafanikio yake, tukafanikiwa kuingiza timu 4 kimataifa. Kwa nini nasema tulisaidiwa? Kwa sababu yeye ndo alikuwa ametengeneza pointi nyingi, na hizi pointi zinakwenda kuaniwa kati ya nchi moja na nchi nyingine. Unapokuwa na vilabu vingi ambavyo vinafanya vizuri, maanake zile pointi ukizijumlisha zinazidi kuwa nyingi kuliko nchi nyingine. Kwa hiyo zina nafasi za kunyang'anyana. Kuna nchi ambazo zinapewa nafasi 4 na kuna nchi ambazo zinapewa nafasi 2, kwa maana bingwa, kombe la klabu bingwa na makamu bingwa, au kama ni kombe la FA au whatever, kutokana na mashindano ya nchi husika anakwenda kwenye kombe la shirikisho. Lakini kwa kutokana na jitihada ambazo Simba walizifanya wakapelekea tuwe na pointi nyingi, ukichangia na zile pointi za Namungo, lakini pia na Yanga, lakini Simba akitoa kubwa zake, tukafanikiwa kuweza kuingiza timu 4. Kwa hiyo kuingiza timu 4 ni jambo moja, lakini kumaintain ile hali ni lazima muendelee kumaintain point. Mfano, mnaweza kaa pengine mna pointi 26 na nchi inayofuatia ina pointi 22. Kwa hiyo kadri unavyofanya vizuri, maana yake mta maintain zile point na kwenda kuziongeza. Lakini mkistaki pale pale, maana yake timu za chini au mataifa ya chini ikifanya vizuri itakuja itawapiga. Kwa hiyo sisi kwa matokeo haya, maana yake Yanga na Simba kwa pamoja wamekwenda kuongeza points na kufanya ushiriki wa timu 4 tena katika msimu unaokuja uwe ni guarantee kwa Tanzania. Kwa hiyo ina faida kubwa na nyingi, lakini pia ni fursa, kwa maana saa hizi utaweza kuona maanake michuano ipo inaonyeshwa na nchi mbalimbali, na hatua iliyofikia ni hatua ngumu na ni bora, ambako Afrika nzima watapata nafasi ya kuweza kuona hizi timu ambazo zinakwenda kushindana. Kwa hiyo ni nafasi ya vilabu kufungua milango ya kibiashara, ya udhamini, lakini pia ni nafasi kwa wachezaji kuweza kujitangaza. Si ajabu baada ya mashindano whether Simba na Yanga watakapofikia ukaja kusikia kuna offers zinakuja kutoka mataifa mbalimbali zikihitaji baadhi ya watu, ambayo mwisho siku inakwenda kuwa ni faida kwa mchezaji, lakini pia ni faida kwa hizi timu, kwa maana zitakwenda kujikusanyia kipato ambacho kitawasaidia kwa shughuli zao za uendeshaji.
Asante sana, nadhani hilo limekaa sawa. Nadhani sasa tuanze sasa siku yetu kwa kumtizama Young Africans ambaye pengine ni mara yake ya kwanza kufika katika hii hatua ya robo finali. Nikimtazama Young Africans nikimlinganisha na Simba, yeye hana ile experience kubwa ya kufika katika hatua ile. Kipi hasa mwaka huu kimechagiza Yanga hii tukaiona inafika katika hatua ya robo finali?
Kuna fakta nyingi, fakta ziko nyingi, lakini fakta moja kubwa ambayo ni rahisi kuweza kuonekana na kuweza kupimwa ni fakta ya ubora wa kikosi ambacho wako nacho. Unaweza kuangalia Yanga katika misimu minne mitano iliyopita walikuwa wana struggle kutengeneza kikosi muda ambao Simba alikuwa anafanikiwa. Unaweza kuona katika misimu mitatu minne wamebadilisha wachezaji karibia 50 kwenye kikosi chao. Walikuwa wanasajili wachezaji, wanabadilisha, wanasajili ili kutafuta quality ambayo itawafanya waweze compete kwanza na Simba, kwa sababu ili uweze kuchukua bingwa wa ndani lazima uweze kuwa bora kuliko ambaye amechukua bingwa. Kwa hiyo Simba walikuwa bora na walidominate katika misimu minne mfululizo kwa kuweza kuchukua bingwa. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanapambana kuhakikisha wanakwenda kupata quality zinazofikiana na Simba au kuzidi, ili kwanza waanze kwenye ushindani wa ndani, na walifanikiwa katika msimu uliopita, wanafanikiwa kuchukua bingwa pasipo kuweza hata mechi moja na kuenda kutengeneza rekodi ya mechi 49 bila kufungwa, ambayo ni rekodi ambayo wameweka kwa Tanzania. Kwa hiyo haya yote yalianza kwenye mipango ya viongozi, kwa maana kwamba walisajili wachezaji ambao wanaweza kuleta ushindani, lakini baadaye tena wakaja wakawa na benchi la ufundi, kila siku wanaendelea kulitanua benchi ambalo limeendelea kuwapa heshima na kuweza kutumia kile ambacho wachezaji wanacho. Kwa hiyo ni kubwa. Lakini kitu kingine hautaacha kusifia au kuweza kuzungumzia namna ambavyo mdhamini wao GSM ambaye ameweza kusaidia katika mambo mengi. Leo hii miongoni mwa timu ambazo zina kambi nzuri, ambazo zina facility nzuri, ambazo zinalipa vizuri vile vile bonus na kila kitu. Ukiangalia hata aina ya jezi zao, kila wanachokifanya Yanga ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinafanya vizuri kuanzia ndani na nje ya uwanja na kupelekea ule mshikamano. Huko nyuma tulikuwa tunasikia, na unafahamu nchi yetu hizi mashabiki mara hivi mara bakuli mara migogoro, lakini toka ameingia GSM, toka ameingia Rais Engineer Hersi pamoja na Arafat na timu yao, umeweza kuona wanachama wamekuwa ni wamoja, wameshikana na wanafurahia mafanikio kwa sababu yale ambayo walikuwa wanatarajia yameanza kuonekana kwa kasi kubwa. Kwa hiyo haya yote ukiyachanganya ndio yanapelekea mafanikio ambayo yameweza kuonekana katika msimu huu. Ukiangalia katika ligi mpaka tunapozungumza muda huu bado Yanga amekuwa anaongoza ligi kwa tofauti ya pointi 8. Kwenye kombe la FA bado yupo, ameingia robo finali, na kwenye michuano ya kombe la shirikisho amefanikiwa kutoka hatua ya makundi kuingia robo finali na bado akiwa anaongoza katika kundi lake, huku akibakia na mchezo mmoja mkononi.
Kabla tujakitazama kikosi kwa ujumla na kumtazama mchezaji mmoja mmoja, nadhani naomba tuanzie hapa. Young Africans baada sasa ya kuingia katika hatua ya robo finali, tunajua alimfunga Monastir katika uwanja wa Mkapa goli 2-0. Watu wengi hawakutarajia kwamba Yanga angeweza kupata ushindi mbele ya Monastir ambaye alimfunga kule Uarabuni. Yeye amekuja hapa amepata ushindi katika siku ambayo kuna mvua pale kidogo. Nataka tuanzie hapa. Yanga katika mchezo ule alikuwa yupo bora kiasi gani? Alikuwa yupo bora katika maeneo gani tukimlinganisha na Monastir?
Kwanza kabla tujazungumzia mchezo huu wa pili, tuzungumzie mchezo wa kwanza. Yanga katika kundi lao ndio timu ambayo imeweza kudominate katika mechi zote tano ambazo ameweza kucheza, pamoja kwamba bila kujali matokeo. Ukiangalia mechi yake ya kwanza ambayo alipoteza goli 2-0, pamoja na kupoteza magoli mawili, lakini ukiangalia takwimu nyingi za kiwanja zilikuwa zinambeba, kwa maana kuanzia kwenye umiliki wa mpira, utengenezaji wa nafasi, kupunguza makosa na vitu vingine vingi vilikuwa vimefanya walikuwa bora. Lakini ambacho kikija kuadhibiwa ni kukosa umakini kwenye baadhi ya maeneo na mipira miwili ya mipira mmoja ilikuwa na set pieces, mpira mwingine mpira wa kona, ndio kapelekea wakaenda wakaadhibiwa. Kwa hiyo ni makosa kwenye safu ya ulinzi ndio yaliwafanya waweze kupoteza katika ile mechi. Ukiangalia kwa maana ya uchezaji walikuwa wako bora kiwanjani. Hata mechi iliyofuata ile ya Real Bamako utakuwa ni shahidi, uweza kuona ambacho walikifanya dakika za mwisho, wanakuwa wanafanya makosa kwenye mechi ambayo walikuwa na total dominance ya mchezo, walitawala sana mpira lakini wakashindwa kumaintain lile goli ambalo walikuwa nalo, na mwisho siku wakapata goli 1-0. Kwa hiyo goli 1-1. Kwa hiyo mechi ya pili ukiangalia US Monastir walikuwa wanaingia, lakini tayari walikuwa wanajua nini Yanga wanacho. Sababu katika mechi ya away ambao wanategemea mgeni atakuwa kwenye pressure kubwa na mgeni atakwenda kuzuia, Yanga walifunguka, walicheza na waliweza kudominate mchezo kwa sehemu kubwa mpaka ikafikia hatua mgeni mwenyeji ndo akaanza kupoteza muda ili pengine akihofia Yanga wasije kurudisha yale magoli. Kwa mechi ya pili Yanga walikuwa bora kwenye maeneo yote ya kiwanja, ukianzia kwenye eneo la goalkeeping, tunafahamu goalkeeper wao ni miongoni mwa makipa wa kisasa, makipa bora Diarra amekuwa na mchango mkubwa. Kuna wakati anakuwa ni goalkeeper, kuna wakati anakuwa ni mlinzi, kuna wakati anakuwa mshambuliaji. Kwa nini? Naposema anakuwa mlinzi, anahusika kwenye kucheza na kuenda kuongeza options za pasi kwenye safu ya ulinzi. Unaweza ukaona mara moja mara mbili anaelekeza ile V shape kati yake yeye labda na Jobu au Mwamnyeto pamoja na Baka na walinzi wengine. Amekuwa akifanya hiyo kazi na kwenda kupunguza idadi ya wachezaji wa timu pinzani. Lakini pia kuna wakati amekuwa akipiga mipira mirefu kama pasi elekezi kuweza kuonyesha mashambulizi, kwa sababu mpira wa kisasa unataka pale ambako mnakuwa mnapata mpira, mnapata tu mpira, Hapo ndio mnaanza kushambulia, na mnaponyang'anywa mpira hapo ndio mnaanza kuzuia na kwa maana kukaba. Lakini yeye amekuwa anaingia na kuifanya Yanga itengeneze wachezaji 11 kwenye sehemu ya kiwanja na sio wachezaji 10. Kwa hiyo anaongeza faida ya ziada kwenye ile hali yake ya umiliki wa mpira na kuweza kuwa na uwezo mzuri wa kuweza kutoa pasi na kupokea pasi. Lakini kwenye safu ya ulinzi tuweze kuona kuna surprise ambayo mwalimu alifanya, na hii yote ni baada ya kufanya homework vizuri ya kusoma mapungufu ya mechi iliyopita. Tulizungumza kwamba mechi iliyopita ya kwanza waliadhibiwa kwa mipira ya juu, kwa maana ni aerial balls ambazo ndio waliadhibiwa. Kwa hiyo waligundua kwamba wanatakiwa kuongeza kitu hasa kwenye mpira hiyo, kwa sababu huwezi kuzuia, yani kwenye mchezo mzima zisitokee set pieces au zisitokee kona. Kwa hiyo mwalimu alifanya mabadiliko ambayo watu wengi hawakuweza kuyatarajia. Anaingia Ibrahim Bacca kwenye safu ya ulinzi katika mechi yake ya kwanza, kwa akiingia kwenye mechi ambayo ilikuwa ni ya maamuzi na ni mechi yenye pressure, lakini kile ambacho alikifanya kinaakisi kwamba wana timu ambayo ina uwiano, lakini wana session nzuri za mazoezi ambazo mwalimu zinampa uhuru wa kuwa na uwanja mpana wa kuchagua nani aanze kwenye kikosi na nani asianze nani. Kwa hiyo ukiangalia miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri, Bacca alikuwepo, acha ukiangalia uwezo wa Lomalisa. Kwa hiyo kwenye safu ya ulinzi ukiangalia uwezo wa Juma Shabani kwa siku za karibuni ameweza kubadilika, amekuwa na uwiano mzuri kati ya kushambulia na kwenye kulinda. Sehemu ya viungo walikuwa na watoto mtakatifu waweza kuona pale, ukimwangalia Bangala au na Shwaboi waliweza kudominate na kuweza kudictate mchezo uende kwa rhythm gani. Ushambuliaji kwa siku za karibuni, pattern ambayo iko saizi kati ya Mayele pamoja na Musonda imekuwa ni ya juu zaidi, wanakuwa na ushirikiano, wana assist lakini pia wanafunga, lakini pia kasi ambayo wanayo kwenye kutengeneza cross zenye madhara, Jesus Moloko. Kwa hiyo timu yao iko bora na waliweza kudominate mchezo na walishinda katika mechi ambayo walikuwa wamestahili kushinda, na kama wangekuwa na umakini zaidi pengine tungeweza kushuhudia magoli 4 mpaka 5 katika mchezo dhidi ya US Monastir.
Asante sana. Naomba hilo swali umemtaja Bacca hapo, niliweke pending kidogo hilo, umenikumbusha kitu. Lakini tuzungumze hichi hapa. Yanga anamaliza huu mchezo baada ya kuisha, anakuwa nafasi ya kwanza, Monastir akiwa chini yake akiwa analingana pointi 10, idadi ya magoli inamweka juu. Kama Yanga akipambana dhidi ya TP Mazembe mchezo wa mwisho akamaliza wa kwanza, hii itampa faida gani mbeleni?
Ni kitu kikubwa na nafikiri ni kitu ambacho nafikiri wanatakiwa waweze kukifanyia kazi na kuhakikisha kwamba mchezo wa mwisho watakwenda kuuchukulia kama fainali. Faida ya kuwa namba 1 kwenye kundi, kuna faida kuu mbili. Faida ya kwanza maana yake utakwenda kukutana na mshindi wa pili kwenye kundi lingine, na obviously tunajua wa kwanza ni wa kwanza, wa pili ni wa pili. Ndio maana wakaweka hizo nafasi, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa wa pili siku zote kwamba anakuwa na afadhali kuliko kwamba mtu ambaye yuko kwenye nafasi ya kwanza kwenye kundi, lakini hata ile morali inakuwa iko juu pia. Kwa hiyo unakutana na mtu ambaye ni wa pili kwenye kundi lake ambao ni rahisi kuweza kumudu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna faida ambayo unaweza kukutana nayo ukajikuta unakwenda kuanzia ugenini, kwa sababu tayari wewe umeongoza kundi. Kwa hiyo kwenda kuanzia ugenini inakupa nafasi ya kuweza kujua una mapungufu gani na kuweza kuja kuyarekebisha katika mechi ya nyumbani. Siku zote ugenini kuna pressure kubwa. Kwa hiyo ukienda kuanzia ugenini tofauti na anaanzia nyumbani, kwa sababu unapoanzia nyumbani katika hizi hatua pengine hujamjua vizuri mpinzani wako, unaanza kujikuta unafanya makosa ambayo yakakufanya ushindwe kupata kile ambacho unacho, na ukaenda ugenini ukaenda kuadhibiwa. Kwa hiyo hizo ni faida kuu mbili ambazo anakwenda kuzipata. Lakini pia kwa maana ya records na takwimu, maana unakwenda kutengeneza records ambayo itakuendelea kwenda kuishi kwamba kuna msimu ulifika hatua tuliingia katika michuano na tulikuwa nafasi ya kwanza, na inakuongezea heshima, lakini pia kuongezea hali ya upambanaji kwa wachezaji wakiamini kwamba wao ndo walikuwa ni top kwenye kundi. Kwa hiyo hizo faida kubwa mbili za kuweza kuanzia ugenini, lakini pia kukutana na mchezo wa pili, inaweza zikaenda kuwasaidia kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kufuzu kuingia kwenye hatua ya nusu finali.
DOMINICK SALAMBA, nikirejea sasa kwenye ile swali langu ambalo nimeliweka pending. Ibrahim Bacca ameonekana katika mchezo dhidi ya Monastir na amecheza vizuri kama ambavyo umesema, nimekunukuu kwamba ilikuwa ni surprise. Mchezo ambao walicheza kule Monastir kwenye zile set pieces ndo pengine iliwaadhibu. Kurejea kwa Ibrahim Bacca na urefu alionao pengine kutakwenda kusolve vipi ile tatizo ambalo limekuwa likiwakabili Young Africans?
Nafikiri ndio maana unakuta ni vyema kuwa na kikosi kipana, lakini sio kikosi kipana tu, kuwa na wachezaji wenye vitu tofauti tofauti. Yaani ukiwa na wachezaji wengi alafu wote wanafanana, manake ni ina athari kwenye timu. Kwa nini? Kwa sababu sio kila siku utakutana na opponent wa aina moja. Kila timu inatofautiana. Game approach inategemea na opponent unakutana naye. The way utakavyocheza, let's say ndio mfano na Singida, sio sawa utakapocheza na Dodoma Jiji, sio sawa utakapocheza pengine na Namungo na timu nyingine. Kila timu ina namna wachezaji wake na ina aina ya wachezaji na ina approach ambayo wanaingia nayo. Kwa kitu pekee ambacho kinaweza kusaidia mwalimu uweze kuwa flexible ni kuwa na kundi kubwa la watu ambao wana ubora lakini wana vitu tofauti tofauti. Kuna vitu ambavyo Jobu anavyo ambavyo Bacca hana. Kuna ambavyo Bacca anavyo Jobu hana. Kuna ambavyo Jobu anavyo na Bacca, Mwamnyeto ana. Kwa hiyo hii inampa nafasi mwalimu kuweza kujua leo nakutana na timu gani, nakutana na timu ambayo pengine wanacheza mipira mingi ya juu, nina mtu gani ambaye anaweza kwenda kanisaidia kwenye ile swala. Okay, nina Bacca na Mwamnyeto wanaweza kunisaidia kwenye hiyo kitu, unakwenda unawatumia. Nakutana na timu ambayo wana mpira wa kasi, kwa hiyo nataka nifanye nini, nione na reaction za haraka, mtu ambaye anaweza kwenda kuintercept na mtu ambaye anaweza akachukua mpira na akaanza kwa haraka. Nina nani? Nina Jobu, uwezo wanao wa kuweza kucheza kama mlinzi, anaposogea anaweza kuintercept, anaweza kupiga pasi na kuweza kusapoti mashambulizi. Kwa hiyo unakwenda unamtumia. Na kwenda kucheza mechi ambayo inahitaji tuwe wagumu katikati. Okay, nitakwenda kumtumia Mauya. Kwa hiyo ana watu ambao wanampa nafasi na fursa ya kuweza kujiamini, lakini pia kutumia mifumo kulingana na mpinzani ambaye anakutana naye. Kwa hiyo ukiangalia Bacca ameweza kuonyesha kwamba ana kitu, kwa sababu kwenye mechi ambayo ameweza kucheza ameprove, hata kama ilikuwa kazi peke yake, maana yake timu imeingia, makosa yalifanyika, zikatoka set pieces, kona zilipigwa, lakini haikutokea mpira wote wa hatari ambao pengine ungeweza kusababisha wao kuweza kuadhibiwa. Kwa hiyo kwa maana kwamba hilo tatizo la mipira iliyo juu au mipira ya set pieces na kona tayari wameweza kulijibu kwenye timu ambayo wamecheza nayo, timu ambayo ilikuwa imeshinda magoli 6, katika magoli hayo 4 yalikuwa yamefungwa mpira iliyokufa na mawili tu yalikuwa yamefungwa kwenye possession.
Okay. Naomba kitu kikubwa ambacho mimi kipo kwenye kichwa changu na baadhi ya watu wengi wanakizungumzia sana, Stephane Aziz Ki, Master Key. Ameonekana katika hizi mechi mbili tatu hizi za mwishoni hizi, amekuwa sio katika kikosi kile cha kwanza, anaanzia kwenye mbao ndefu, na kama unavyotujua Bongo, oh, amalizane na mwalimu hivi na hivi. Unadhani Stephane Aziz Ki ambaye tulikuwa tunamuona katika mechi za maamuzi anaamua matokeo, lakini sasa hivi kidogo anaanzia kwa kusuasua, na hata juzi hakuenjoy ball, aliingia dakika za mwishoni. Kipi hasa unadhani mwalimu Nabi amekiona kwa Stephane, ameona kwanza amweke katika chaguo la pili na sio chaguo la kwanza kwa sasa?
Aziz Ki ni miongoni mwa classic player. Naona ni class ya hali ya juu. Mchezaji ambaye ana class yake ambaye ni wa viwango vya juu, lakini unaweza ukawa una class lakini ukawa hauko form. Kwa hiyo Aziz Ki form yake imeshuka, lakini haitoi ubora ambao yuko nao. Sasa form inapokuwa inateremka, lazima kuna namna ya kuweza kuitafuta. Mchezaji, kuna wakati je, mpira ni mchezo ambao kuna wakati utakuwa kwenye kiwango cha juu, kuna wakati kitateremka, kuna wakati utateteleka. Ni kawaida. Hata Mwamnyeto tuweza kushuhudia kuna kipindi hapa alikuwa anaingia, anatoka mpaka watu wakaanza kufikiria pengine Stella atakuwa kapteni. Yaliongelewa mengi, lakini ulikuwa ni muda tu. Yaani kuna wakati unapitia mtu ambao unakuwa sio mzuri. Lomalisa mwenyewe unayemzungumzia ambaye sasa imekuwa ni miongoni mwa walinzi bora wa kushoto, si Tanzania tu, sawa, miongoni mwa walinzi bora wa kushoto, anafanya kila kitu ambacho mlinzi anataka kuwa nacho. Anaweza kuassist, ana utulivu, ana composure ya aina yake, anakaba, lakini kuna wakati alikuwa na madhaifu mengi mpaka anaingizwa, anatolewa. Kwa hiyo na yeye kuangalia Aziz Ki anapitia kwenye huo wakati. Kwa hiyo wakati unapitia wakati mgumu, na timu lazima ipate matokeo. Hatuwezi kukusubiri wakati timu inataka matokeo. Kwa hiyo watu wengine wapo wanakwenda kukava nafasi yako, ukija kurudisha kiwango chako utaingia kwenye system. Wakati ambao Mwamnyeto alikuwa yuko vizuri, tuliona Bangala alikuwa rudi nyuma, anacheza na Jobu, maisha yalikuwa yanaendelea. Amerudi nani Mwamnyeto, Jobu amerudi, Bangala amerudi namba 6. Wakati ambao Lomalisa alikuwa yupo kwenye ubora wake, tuliona Kibwana Shomari anaanzia kushoto na Juma anaanzia kulia, maisha yaliendelea akapata matokeo. Ameenda mpambana, amegundua kwa mpungufu gari, amerudisha utimamu wake, amerudi. Leo hii nani Kibwana Shomari amerudi kwenye bench. Kwa hiyo hata Aziz Ki kwa siku za karibuni ameonekana kuwa na kiwango kidogo, yani fiti yake haiko sawa. Kwa hiyo anapumzika, anapisha ambao wako fiti. Leo tunaangalia uwezo ambao anao Jesus Moloko, uwezo ambao anao Musonda, wakina Sure Boy, wakina Mudathir Yahya, wapo kwenye piki. Kwa hiyo wanaweza wakatoa kile kitu mwalimu ambacho alikuwa anakihitaji. Kwa hiyo atakaa benchi, akija akirudi kwenye ubora wake, mwalimu ataangalia, mmoja atapumzika, ataingia. Ndio maisha ya mpira. Ndio maana kwenye kusajili wakawa wanasajili watu 30, sababu kuna wakati watu wengine watakuwa wanapanda, wengine watakuwa wanashuka.
Na mashindano haya ya kombe la shirikisho si mepesi mepesi, japo wanasemaga ni kombe ambalo ni la loser, lakini si mepesi hata mimi ninavyoamini. Young Africans afanye nini kama kweli anataka kuleta kombe la Afrika hapa nyumbani? Aboreshe wapi, wapi akae sawa na nini afanye hasa ili kwenda kuleta ushindani huko mbele?
Kikubwa kama ulivyozungumza, hatua ya nane bora au robo finali sio hatua ndogo. Wote walioingia hapa ni watu bora, na ukishaingia kwenye hizi hatua alamu yako inakuwa inakuambia finali. Yaani ukiwa kwenye makundi unaweza kusema au kwenye mtoano, ukishafika tu kwenye hii hatua, maana yake yeyote ambaye amefika hapa ana uwezo wa kucheza finali, na hakuna ambaye asingependa kucheza finali. Lakini kucheza finali wanakuwa timu ngapi?
Timu mbili tu ndio ziingie finali. Kwa hiyo kwa timu sita yatakiwa ziweze kuondoka. Kwa hiyo jambo kubwa ni kuhakikisha kwamba hiki ambacho wamekifanya kwenye hii hatua wakiongeze mara mbili yake, kwa maana ya kujitoa kiwanjani, kwa maana ya utimamu wao, kwa maana ya kupunguza makosa, kutumia nafasi na kucheza katika hali ya umakini wa hali ya juu na kupambana wakijua kwamba ni michezo miwili miwili tu, nyumbani na ugenini, unafunga mahesabu unaingia tu inayofuatia. Na wambakisha maana yake ni michezo minne kabla ya kwenda fainali. Wana mechi nne tu, mbili za robo fainali, mbili za nusu fainali na mechi moja ya fainali. Kwa hiyo hizi mechi nne lazima uweze kuwa na mpango mkakati, lazima uje kuwa na mahesabu makubwa ambayo yatakufanya uweze kuvuka. Hii ni hatua ambayo tunachoangalia hapa, hatuangalii pointi, tunaangalia kuvuka. Kwa hiyo unaweza ukatoka sare nyumbani, ukaenda ugenini ukatoka sare, mkaenda kwenye matuta ukaendelea. Ukiangalia Vipers alimtoa TP Mazembe, sio kumfunga, hawakufunga hata goli moja. Bila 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 bila, matuta ameingia, yeye atoa makundi, Mazembe akashuka chini, ndio hivyo unavyoona. Kwa hiyo inatakiwa mahesabu makali sana hasa kwenye benchi la ufundi, lakini pia na utashi na matamanio ya wachezaji wa Yanga kuhakikisha kwamba kuna kitu wanakwenda kukitafuta. Wakicheza kwa spirit ambayo walicheza kwenye mechi ya Mazembe, wakicheza kwa spirit ambayo walicheza kwa mechi ya Real Bamako na mechi ya juzi, pamoja na mazingira ya mvua, lakini walipambana, walikimbia mara mbili. Ninaamini kwa kosa ambacho wako nacho wanaweza kufanya vizuri na pengine kufika mbali tofauti na watu wengi ambao walikuwa wanataraji, kwa sababu ukiangalia, nimeangalia timu zote katika hii michuano, nimeangalia uwiano unafanana. Kwa hiyo ukiangalia FC Rabat, ukiangalia Pyramids, ukiangalia Marumo, ukiangalia Rivers United, ukiangalia ASEC, ni timu ambazo bado zipo kwenye mizania ya Yanga ambayo akipambana ana uwezo wa kupata nafasi na kwenda kwa hatua nyingine inayofuata.